E bana, kwenye private affair leo ya Kusa tumekutana na mwanadada Irene Uwoya. Mambo vipi?
Oh.
E bana, Irene umetisha sana mzee. Hii design inaitwaje uliovaa leo? Yeah?
Ah, mimi sijui nimevaa tu.
Nani amekudesign mzee?
Lloyd. Ah.
Yeah?
Lloyd.
Lloyd. Okay. Nice. Bana, umehudhuria kwenye private affair ya Kusa. Wasiofahamu karibu wako na Kusa ikoje?
Shemeji yangu.
Shemeji yako. Kwa auntie.
Of course.
Mbona wenyewe wanakuwa wanatuchenga chenga na nini na nini? Wewe unadhani kwa nini wanakuwa wanatuficha ficha, lakini nyie watu wa karibu mnalifahamu hilo?
Mi sijui.
Yeah?
Mi sijui kwa nini.
Lakini unafurahia pia mahusiano yao na sasa hivi pia tunaona wanasapotiana kama hivi ambavyo tunashuhudia pia.
Ah, nafurahi.
Okay. Sawa. Ulikuwa shabiki wa Kusa tangu mwanzoni au imekuja baada ya kuwa na AUNTY EZEKIEL?
No, napenda nyimbo zake.
Okay. Sawa sawa. Wazo zima bana la leo kuweza kufika hapa na nini, umefika kama special appearance, lakini kipi kingine cha muhimu ambacho watu inabidi wakitarajia labda?
Nadhani vingi tuingie ndani.
Okay. Sawa, before hapo kuingia ndani, but tumeona account imerudi bana. Pole sana kwa msoto wote ambao ulipitia pia.
Ah, asante, nishapoa.
Sawa sawa. Ni majanga gani labda umekutana nayo katika account humo ndani na kila kitu, wale hackers na nini, ama iko safe kabisa na kila kitu kinaenda poa?
Iko safe, sema DM kama zote.
DM kama zote mzee. Ehe, zinahusu nini sasa? Ndo mashemeji wapya, ba mdogo zake na Krisha au vipi?
Hamna, basi tu mashabiki hivyo, yeah.
Okay. Tuzungumzie kuhusu business na nini bana. Kumekuwa na mambo mengi sana kuhusiana na biashara yako Irene kwa sasa hivi. Watu wanasema kwamba Irene kama vile biashara umeweza kustop, watu wanaona kama vile biashara za Irene haziendi vizuri na nini. Hebu weka sawa kuhusiana na biashara.
Hivyo mimi sijui, mimi naona biashara zangu ziko poa tu.
Yeah, maneno yanakuwa mengi bana, last minute na nini. Hebu waelezee watu umalize utata.
Ah, maneno ya hapo huwezi kuacha huwezi kuzuia watu kuongea. Lakini last minute ipo na tutaifungua very soon.
Okay. Very soon.
Yeah, very soon.
Sawa sawa. Lazima tu promise kuhusiana na kwamba ulisema wewe ni mkali na akosekani baba mdogo wake Krish. Hivi lini ambapo utakuwa ni muda sahihi wa kuweza kumtambulisha public na watu waweze kumfahamu?
Sasa ndio muda mzuri wa kuangalia kipindi changu kwa watu watamuona kule.
Yeah? Auntie naye ametuahidi hivi hivi, lakini mpaka leo baba Kijacho hatumuoni na ujauzito unakaribia mwisho.
Ah, mtaona kwenye kipindi.
Aha, anatoka.
By the way, Kim Kardashian wa moja ya sababu kubwa ambayo itapelekea show yao kuisha kwenye msimu huu ni kutokana na makuzi makubwa ya mtandao wa Instagram, kwa maana kwamba mashabiki sasa hivi hawapati tabu sana kutazama television, badala yake wanawatazama pia kupitia mitandao ya kijamii kama vile Instagram ambayo umeenda viral zaidi. Wewe ni mmoja ambao mnafanya reality show, the same shows ambayo alikuwa anaifanya Kim Kardashian. Pengine ni misingi ipi ambayo wewe umeitengeneza lisitokee lile ambalo linakwenda kutokea kwa Kim?
Mimi nadhani kila kitu kina wakati wake. Instagram ina nafasi yake na TV nayo ina nafasi yake. Kwa hiyo vyote vinaenda kwa pamoja. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo kwenye hilo. Kwa hiyo sio kwamba swala la kujipanga liko hivyo, ni reality iko hivyo. Kwa hiyo kuna watu ambao waangalie hata Instagram wanaangalia TV, kuna watu waangalia TV waangalie Instagram. Kwa hiyo hivi vitu vinaenda kwa pamoja.
Kumekuwa na kasoro nyingi sana za reality shows zinazofanyika Afrika. Nyingi zinaonekana ni script. Ukitazama unaona kabisa hapa huyu kuna director anamdirect. Amufikiri kwamba kwa kufanya hivyo mnapoteza maana halisi ya reality show, kwa sababu tayari mnakuwa mnafanya vitu ni badala sasa kuwa reality inakuwa kama ni kitu ambacho mnaigiza, hamuji kwenye ule uhalisia wenyewe ambao pengine shows zamani za reality zilikuwa zinafanywa. Hii unaizungumziaje? Na wewe ni mmoja wa watu ambao wanafanya hizo reality shows.
Sijui, mimi nahisi ni hisia tu za watu, kwa sababu ukishasema ni reality ina maana ni reality. Kwa hiyo mtu akiona kama ni script hiyo ni ya kwake, ameona yeye, lakini sisi tunafanya reality.
Okay. Lakini pia zinatajwa sana kuwarudisha watu nyuma kiuchumi kutokana na investment kubwa. Labda kwa Irene kuna endorsements zozote ama support ambayo unaipata kwa watu wengine ili kuweza kuirun?
Kwa sasa hapana, ni mimi mwenyewe, na sioni shida kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda na nili plan muda mrefu kukifanya, so it's fine.
Okay. Sawa sawa. Kwa sasa hivi kwa Instagram watarajia kitu gani ambacho kitaka kabisa na wakiona account yako basi wajiepushe, sababu sasa hivi kuna mengi ambayo yanaendelea pia.
Hata mwenyewe hata sielewi. Sijaijua bado, ndo kwanza nimeipata leo, so.
Kwa kumalizia, Irene Uwoya ni moja ya mastaa ambao wanaishi maisha ya gharama sana, na pengine biashara zake ambazo anazozifanya wananchi wakizitazama haziwiani na yale maisha ambayo anaishi. Ni wapi ambako Irene Uwoya anaweza kufanya matumizi ya pesa kiasi kikubwa kama hicho, ikiwa reality show imeanza hapa juzi kuonekana, lakini pia ni muda mrefu hujatoa single film, kwa maana zile biashara za wazi. Baada ya corona pia imeonekana baa Simama na vitu kama hizo. Ni nini siri ya mafanikio? Is it tu kwamba kuna watu ambao wako nyuma yako, kwa maana pengine ma sponsors na vitu kama hizo?
Hapana, mi nadhani maisha yangu ni ya kawaida tu kama maisha ya watu wengine.
Wapi wanatengeneza pesa nyingi hizo?
Na biashara zangu nazifanya na niko naishi hivi siku zote, sijawahi kubadilika, niko hivi tu siku zote. Hivi sijawahi kubadilika. Yeah.
Sema kuna picha ile ya kwenye yacht uko na mzungu fulani hivi ili trend sana mzee. Nani yule?
Yes.